Ile nduna alikutaka tena kuja kwa mazungumzo kwa sababu tushafanya mazungumzo ya face to face, likawa limetolewa mbavuni, limetolewa nje. Kwa tena akawa hataki mazungumzo yule pale bingwa akawa yeye sasa anaona kama vipi tukose wote tu.
Mm.
Govinda alikuwa alishachukua hatua hiyo ya
Mhm. Mm. Wote.
tukose wote. Mimi natoka pale tunaenda kwa mdogo wangu sasa kule kwenda kuchukua kazi nyingine, si kazi ya kuvuta. Kwa huku nyuma chafu ile imekuja, ikaja ikasikiliza kwa dirishani, ikawa inasikia tu watu wanapiga piga story nini ile, yule mwanangu na watu wake, ikawa inajua kabisa chafu ipo ndani. Si unajua zile, ikawa anajua mimi ipo ndani na demu wake.
Mm.
Si unajua zile. Basi imezunguka, ilivyozunguka ikaja ni kwa nyuma ya ule mlango sasa. Mlango si unajua umefungwa hivi haufunguki. Akaenda kule kwenye kioo. Oya, alipiga. Unaona kwenye kioo?
Mm.
Yaani alivunja kioo chote. Papa, yani kachakaza. Kwa hiyo kama ndo tumekaa hapa baba, kioo si ndo hichi, si ndo tumekaa hapa. Kama ndo tuko hapa. Yaani siku ile ilikuwa kwa mavumba ndo ile Mungu si asumani, na kama imefika siku, kama ndo imefika siku yako unaenda tu. Hata unaweza kujikwaa tu na kimwiba kidogo tu ukashangaa umeenda.
Mm.
Lakini kama siku sio yako, hata upigwe risasi 90, hata 100 haufi. Ndio hiyo siku. Kwa ile Govinda hatuwezi kuamini. Sisi tumeenda kununua kazi saa 4 hiyo mbili, saa 2 nimeanza kusikia roso, imefika kwenye 3 hivi 4, tunaelekea kijiji cha mdogo wangu kule kwenda kununua kazi. Huko nyuma Govinda mwanangu si ndo kaja afika, kaja nyuma kaza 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 kumimina dirishani pale. Si unajua zile usiku. Kamimina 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 kamimina, afu chafu ikaenda. Bahati nzuri sasa ile ana mimina, kumbe pale usawa wa ile dirisha, hakuna mtu. Ni mwisho kule jikoni ambapo ndo alikuwa mshikaji anapika, zikampata za mguu. Alikuwepo mshikaji anatoa kitu, kasimama huko anatoa kitu, ambao ndo ile dirisha lote yani linaelekezea kwa kule ambao ndo mwisho jikoni.
Mm.
Viti viti nini ile watu wateja wanakaa kwa hapa wanavuta. Kwa stories zilikuwa zinapigika hapa, yule mwanangu hali hajaumia nini. Aliumia aliyopigwa za mguu, mteja mmoja tu naye alikuwa jikoni kule anapika chakula.
Anapika pika chakula.
Kashatoka kuvuta unga wake ni sebleni hapa, akawa anapika akimaliza aondoke zake. Kwa ile chafu ikaja ikamimina, ile Govinda limimina, ilijua labda na sisi ndio tumo ndani huo liwalo na liwe, kama kosa tukose wote, basi ilompata tu yule janki kule. Sisi tunarudi, nene narudi kwanza ile nakuta kioo chote dirishani chote kipo chini.
Mm.
Kile kioo kipo chini. Hapa pamekumbwa na swaibu gani? Ina maana kama ni jiwe moja tu singetoboka tu sehemu moja kioo, hichi kioo chote mpaka kudondoka hivi chini, pamekumbwa na nini hapa? Na hapo sasa nainua shingo vizuri sasa kuangalia vizuri sasa kwa ndani. Naona sasa damu kibao. Unaelewa?
Mm.
Damu, watu pale washatoka na ule kichaa wamempeleka hospitali sasa.
Mm. Mm.
Mlango ule naona tu umerudishiwa yani. Watu wametoka, mimi naona damu. Kwa pale pale dirishani nachungulia hivi, naona michirizi tu ya damu na nini. Naona hapa ilikuwaje? Alafu nikiliangalia dirisha naona chafu itakuwa ilikujia kwa hapa, imechakaza hivi ndio imemwaga njugu kama hivi. Okay. Naona midamu ile na nini. Kabidi niache pale kwanza nitoke na bibi. Bibi huku yuko nyuma anaogopa tena, yani anaona kama vile watu bado wapo, ana mawenge yani.
Ana mawenge yani.
Mpaka sasa mpaka ananiuzi sasa. Naambia tulia bwana, lakini ana mawenge, anahisi kama bwana watu labda na bado wamejificha pale, kwa sababu akawa anajua kabisa huyo fulani ili Govinda tu. Huyu Govinda tu, sio mtu mwingine, huyu Govinda. Mimi naambia hamna. Sometime moja watoto wamekuja kukaba hapa. Si unajua mwanangu naye anauza kazi.
Mm.
Hakuna, huyu ndio yule yule, si unajua ndio yule yule Govinda.
Mm.
Basi natoka sasa mimi naenda kumuulizia jirani kwamba what's happened that side, mbona kumekuwa hivi? Yaani kuna kitu gani kilichotokea hapa kwa mwanangu? Naenda kumchukulia information namba pili. Ndio ananiambia sisi tulikuwa tumelala.
Mm.
Ila tu tukasikia milio ya risasi.
Mm.
Na sio moja.
Mm.
Zimepigwa hasa pa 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 pa. Si unajua zile, yaani kiasi kwamba tulipokuwa ndani siku tunasema kabisa huyu alikuwa anapigwa risasi hizo hatoki. Kama ndo analengwa yani anapatwa, huyu kashapatwa afu ndo anamiminiwa tena zingine. Zimepigwa hata si chini ya 8.
Si umenielewa? Sasa tukawa tunajua ni mtu tu wenyewe washamtupa huko na nini, hatujui kama ndio hapa.
Mm.
Ndio baadaye kwa zii tukasikia gari ile inachoro kabisa, mlio kabisa, gari yenyewe ina mziki. Alivyoniambia tu ina mziki, nikaikumbuka ile gari ile Quantum.
Mm.
Wana Quantum moja ina mziki, ndio waliokujaga nao siku ya kwanza. Kuna siku ya kwanza ilikujaga ikapiga msele, ikapiga tena msele, afu ikaenda na siku ya mwisho ndio nilienda Ucha akaifuatilia akamuona yule kichana anaenda kuingia mule mule.
Nikapiga mara kwanza, pili, mpaka matatu. Mm.
Unakumbuka ile gari? Na mimi sasa alivyoniambia tu gari iko ina mziki, ndio tukasikia ile gari yenye mziki imelia sana, afu ndio ikaondoka.
Nakumbuka.
Kaona kabisa pale pale nikapata jibu hili Govinda hii. Nikatia kabisa tiki kwamba ili Govinda hii ndio alikuwa hapo kaja kufanya ubaya huu.
Govinda. Mm.
Haya, wako wapi? Wameenda hospitali, kaumia mmoja tu ndo aliumia, risasi zote hizo lakini kaumia mtu mmoja. Sema sio wa umuhimu, yule atakuwa alikuja tu kutembea humo kuja kuvuta. Basi nikajua poa, mizali ni sio wa umuhimu, ni mtu tu alikuja kuvuta, no sweat. Basi mimi nimekaa sasa pale mlangoni, nimeegemea mlango, huku bibi naye kaka kanikumbatia hivi, yani ana wasiwasi yupo nyuma yangu mimi, si unajua zile.
Mm.
Ana wasiwasi. Mimi nikamwambia kama imepangwa imepangwa tu, kwa sababu hata akitokea hapa sasa hivi na usiku huu saa 5 hii tena saa 6 hii hapa na usiku huu tutafanyaje? Na mtu ndo kama hivi saa hizi tu wamekuja saa 4 tu watu wamekuja kufanya ubaya na bunduki hii.
Mm.
Je, saa hizi afikiri itakuwaje? Wacha bwana atutupe bwana, akitokea mwacha atutupe tu. Mimi nikawa nisha family life tena. Si unajua zile. Nisha chukulia poa baridi aje. Nakaa huku namsikiliza saa kicha wangu. Tumekaa pale 6, 7, 8. Ndio naona mwanga wa taa. Gari inakuja. Mdogo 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 gari inakuja inakuja ikaja mpaka pale pale ikatia mguu kati. Kashusha kioo. Bwana njoo tusaidie bwana mgonjwa hapa. Mwanangu ananiita sasa. Njoo tusaidie bwana kumbeba mgonjwa hapa tumuingize ndani. Baridi. Mimi nikaenda pale nikamwacha bibi pale. Kufungua mlango hivi. Oya. Sio poa. Oya. Yaani yule mguu nimekuta, yaani walikuwa wameuchakaza, kama vile wametoboa toboa na kisu. Si unajua zile. Kama vile yani risasi moja huu ndo waliuchakaza sana. Yaani nimekuta kama vile kama 3 au 4 vile zimepigwa kipande hichi yani chukua na mguu. Kwa hiyo nikakuta ni leo tena kama ni mfupa ulifungwa afu ukawa umerudishwa vizuri umewekewa na antena ile.
Mm. Mm.
Kama mfano kuna mfupa ulikatika au ule wakawa wameunganisha tena naona. Ukawa umefungiwa kabisa na antena ili usiweze kurudi. Kuna mwingine uliachia. Kwa hiyo ukawa uko hivi, kwa hiyo wakawa wameurudisha tena hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukawa kafungwa fungwa na antena hivi, mguu huu umeathirika sana, huku kuna donda tu la risasi moja tu. Kuna donda la risasi moja tu.
Kwa hiyo usiku huo tu mara moja kumfungia vyuma.
Kapelekwa pale yuko hoi. Kuanzia saa 4 ile pale saa 4 tukio mpaka saa 9 usiku wanarudi pale. South Africa wewe kwanza huduma za South Africa hospitali.
Mm. Tofauti na Bongo.
We.
Bongo ukiumia sasa hivi wanakutengeneza kesho.
Aya oya bongo sio poa. Oya muulize hata mwana yote South Africa, oya huduma afu bure. Oya unatibiwa kama vile kama upo Aga Khan vile. Kama uko hospitali ya kulipia.
Mm.
Yaani wako vizuri yani kwa upande wa huduma. Si yule Dr. Ulimboka aliletwa pale, huyo alikuwaga kiongozi wa madaktari, rais wa madaktari Tanzania, waliomtoaga meno na bisibisi na kucha huyu wakaenda kumtupa huko Mabwepande. Si aliletwa kule Jobegi?
Ah. Ah.
Alivyoletwa, mbona alipewa huduma ndani ya masaa 4 tu 5 tu. Ye mwenyewe akaanza kutoa hadithi ilivyokuwa. Aliletwa yuko chika cheka hoi, lakini masaa 4 tu 5 akaanza kuongea mwenyewe jinsi alivyotekwa tekwa. Ndio mambo hayo.
Sawa, twende mbele ha.
Basi umeona yule mwamba nini washakaja pale nini, naona washamhudumia nini, wamemtia na vyuma kabisa ile. Kwani vyombo unafikiri huduma hiyo misumari inakuwaga ipo, si watu tu utendaji wao wa kazi tu. Unaambiwa njoo kesho ndio tutakuwekea vyuma au njoo baada ya siku 2.
Au utakufanya operation kesho jioni.
Wakati ni vitu vipo ndani tu na store kila kitu, lakini unaambiwa njoo baada ya siku 2. Sasa ina maana ufunguo unatafuta siku 3 nzima.
Mm.
Bongo hiyo. Lakini kwa wenzetu kule mwanangu, saluti mwanangu, yani siwapingi, yani kwa hilo wako vizuri sana kwa upande wa service za kuhusu hospitali. Basi mwamba yule pale saa 9 ile pale ndo anarudi mwanangu. Mimi nafungua hivi namkuta nani, ni mshikaji tu, alikuwa mteja mzuri tu, tunajua zile.
Mm.
Akiingia kwanza kuja kuvuta, huyu anamaliza mpaka 4000 5000 ndo anifungulie jamani niondoke.
Anahakikisha hata 5,000 10,000 inaisha humo humo yani. Bonge la bichwa yani. Si unajua zile.
Mm.
Da, nikaona da, bwana jamaa rafiki yangu alitaka kukutupia ndosi lako, namwambia sasa kibongo hali sasa mwanangu. Da bwana huyo jamaa alokuja hapa alitaka akuulie mwanangu bichwa lako hilo. Mteja wa faida huyo mwanangu. Yaani huyo anaweza akaja na shilingi 10 huyo akaiacha humo humo ndani. Anaamka anapangusa miguu huyo, anaondoka zake.
Ah,
Hela yote atakayokuja nayo lazima aiache golini. Sasa ndio wewe sasa kaenda kaumia. Kaambia, "Hey mwanangu ilikuwaje?" Ah, mwanangu sio poa, mimi niko hapa tu natoa kitu mwanangu. Nikashangaa ghafla tu mwanangu yani uko mguuni zilivyofanywa yani ghafla tu nikajikuta mimi nimeenda chini yani. Lakini sio poa, ndo akanipa maelekezo anihadisia pale jinsi ilivyokuwa. Kaambia basi poa, no sote mwanangu, tuingieni ndani. Tukabidi tuingie ndani pale na mgonjwa pale tena mimi sikulala na usingizi tena pale tena haukuweza kuja yani.
ukakatika.
Ah, nikaona kabisa hii chafu hii inaweza ikarudi tena. Sio kweli. Nikahamia tena pale tupo zetu chumbani, lakini sasa nipo kwenye upande wa ukuta kwenye kona tu kule kabisa tumekaa kwenye kona. Sio usawa dirisha tena.
Mm.
Sio usawa dirisha eti dirisha hili mimi nikae tu kia sawa sawa hapa ni mgongo, mwishoni kabisa kwenye ukuta huu kidogo. Si unajua ya Rabbi nafsi yangu. Nikawa nimetulia tu tunapiga tu story na bibie bwana, tulaleni bwana huyo pote tena aje bwana huyo. Anaambia aje asije, lakini nyie laleni nitakuamsheni. Kweli yule mwanangu akawa amelala pale na nini, basi sisi tumeangusha kwa pembeni hapa kwenye kona yetu ya ukuta. Asubuhi yake, ah bwana tuondoke bwana, tuondoke, tuondoke, bibi anasumbua. Kaambia basi poa, haina noma, tuondoke zetu tujichenge. Tumepanga vizuri, tumejiandaa andaa vizuri na nini, tunarudi zetu mdogo mdogo.
Haya, anapoza koo hapa, wakati anapoza koo brother Davis. Haya, tunaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini pia msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment na kushare pia jamani, mshare share pia. Na wale ambao mnatufuatilia kwenye kipindi chetu cha maisha ughaibuni, tunahitaji sana support, tunahitaji sana tunasemaje, masponsor kutudhamini ili kipindi chetu kiwe
Masponsa, wadhamini kifike mbali
kifike mbali, kiwe kinasogea zaidi. Kunywa maji bro.
Ngoja ninywe maji.
Kunywa maji.
Nataka nimwage moto tu na hasira.
Tatizo hawezi kuchoka kuongea. Yeah, omba kunywa maji apumzike kila. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia, msisahau na kuchoose na kucomment pia. Na pia tunaombeni jamani mtu sponsor na kipindi chetu cha maisha ughaibuni pia. Tunahitaji sana support pia. Aha, tuendelee tumwage moto.
Umeona sasa? Pale tena mimi niko na bibia sasa pale inabidi sasa nimwage mwanangu. Ah bana hadi bwana mimi najichenga bwana. Umeona bwana samani sana ujue itakuwa kabisa nilifuatwa mimi huyu mwanangu. Maana pale yenyewe kituoni pale wale mabingwa sio wanajua kwamba mimi nipo na nahisi watakuwa waliniona. Na kweli mwanangu kuwa naye makini sana. Mwanangu sana ni pale saa. Huyo demu mwanangu anaweza kukupeleka kaburini. Walai nakwambia. Au kufa kwenye michezo yako kicha wangu mwanangu. Huyo demu sasa ndo anakupeleka kaburini. Kama unabisha utaniambia achana naye huyo. Unajua zile mwanangu tena mwana wa kibongo tena hadi anatokea huko si Yombo si wapi huko anajua mwenyewe ndo anaongea. Oh, wewe mwanangu yule bingwa ashakujaga hapo unakumbuka yeye. Umeona eh? Ashakuja. Yaani huyo hapo lazima akusipeleke kaburini.
Anafuatilia ni
Huyo anakufuatilia mwanangu. Alafu huwezi amini. Yaani huyo alimpenda kweli huyo malaya huyo. Si unajua mwanamke ndo mbongo mwanangu ndo ananiambia. Huyo alimpenda kweli huyo malaya, unajua umwachie malaya wake, unajua ushauri yako atakuua huyo, atakufanya kuua uende utaenda kaburini mwanangu, kisa wanawake. Mwanangu ndo anaongea. Nikamwambia ah bwana mimi mwenyewe tena nishakolea mwanangu, wewe poa tu kama nzi kufia kwenye kidonda halali yake.
sheja tu.
Nzi kufia kwenye kidonda halali yake mwanangu, potelea mbali. Sikufa kwenye michezo yangu, kwenye harakati zangu za kiundava undava huko, potelea mbali. Ndio Sterling anavyokufa hivyo kwenye maua. Ndio nikamwambia hiyo Sterling atakuwa kafia kwenye maua, no sweat.
Basi toka hiyo movie ya Kihindi, maana movie ya Kihindi akifa Sterling kwenye maua basi ua ndo linakuwa Sterling.
Huwa ndio inakuwa Sterling
Inakuwa Sterling.
Nikamwambia basi mwanangu ndio hivyo, siku atakaonitupa mwanangu na sikufichi tutakuwa tupo wote hiyo. Ina maana atatutupa wote siku hiyo na huyo bibie mwenyewe. Kwa sababu bibie hataweza kukubali. Au tunatoka mdogo mdogo tunaenda zetu lenki kuchukua ndinga. Pale vizuri tunafika pale Gari ikawa bado haijajaa. Nashangaa wale madereva wenyewe wanapiga piga story huko wanasubiri.